County Executive Committee Member for Tourism, Trade, Cooperative and Enterprise Development, County Government of Isiolo. Leo niko na furaha kuja kuhudhuria hii sherehe ya watu wa Igembe, naitwa Mugembe Mwiru, lakini leo hata jina ingine wameleta ya Kizungu, naita Black Mango. Kwa hivyo hii investment ya Black Mango wa leo hakukuwa na mambo ya kuitisha hata pesa, ilikuwa ni kukuja kukula na kufurahiana, kufurahia ndio tuwe pamoja, kupendana na kuwa kitu kimoja kama jamii. Kwa hivyo tumesema ni asanti kwa sababu hawa sasa ni kama jamii imeshikana, lakini tumeona ya kwamba hata wale wengine zile jamii zingine, kwa sababu ni kama Meru, sisi tuko na milango nne, kuna mlango ingine ya Tigania, kuna hii ya Imenti na hii ya Tharaka Nithi. Hata hawa wawe pamoja namna hiyo, ndio mwisho tuwe jamii moja tukiwa Meru, tuwe tukiongea na sauti moja, kama vile watu wetu wanasema kuongea na sauti moja kama punda. Kwa hivyo hiyo tu ndio nasema. Ya pili ni kusema ya kwamba hii mambo ya investment, nimefurahia sana kusikia watu kama watakuja pamoja, waweke hiyo pesa yao pamoja, wafanye investment. Nimesikia wakisema watafanya ile inaitwa real estate ambayo anaweza kujenga, kutafuta shamba, akatakata wao akiuza, ama wajenge nyumba kubwa, alafu iwe na pesa wao wakifaidika kama jamii, alafu hata pia watoto wao siku za usoni wataweza kufaidika na waseme kweli watu wetu walikuwa na maono. Watu wasiwe na uchoyo, na watu wao wakipendana, na watu wao ni watu wa kusameana, kwa sababu kama hii mambo ya kusameana hakuna, hiyo kutakuwa hatari sana. Kama kuna mtu ako na deni ya mwingine anamlipa, alafu watu wanaendelea.
Mwasalesi Kiambi, MCA wa Bera Ward. Ile njia Waigembe wanafuata, natoa mwito kwa jamii zingine katika hii Isiolo ifuate hiyo njia, kwa sababu vile nimeona ni mtindo mzuri na wameanza na njia nzuri. Wazee yetu wale ya zamani, saa hii tukiuliza ile kitu walituachia ni kitu gani, tunakumbuka mingi. Na sisi je, tutawachia vijana wetu nini ama wasichana yetu? Lazima tufikirie, tuungane pamoja ili tuwe na kitu ya kuwaachia. Kwa hivyo, mi ningemetoa mwito kwa jamii ya Meru yote kutoka Thuci mpaka Ntonyiri, waungane, wawe kitu kimoja, iwe wawe wakiitisha vitu mingi kwa serikali ile ya county, kwa sababu bila kushikana hamwezi pata ile kitu mnataka.
Ni Rebecca Munya, ambaye ni katibu ama secretary wa Black Mango, ambaye ni brand name ya Mwembe Mwiru, brand name na pia investment, ambaye tutaanza January, ndio tutaanza sasa. Tume launch kuanzia January, ndio hiyo project ita take off, lakini hatujafunga milango kwa sababu tunataka kila mmoja aweze kuingia na tuweze kufurahia pamoja. Kwa hivyo lengo moja ya siku ya leo ni kumtarget ama kuweza kumujulisha Mwigembe Isiolo mahali popote ako, iwe ni Bulapesa au SME, ni area yote ile ako, waweze kujiunga na wengine, na huwa tunakutana kila Jumapili ya pili ya mwezi kutoka saa 10. Kwa hivyo sasa, kwa sababu wamefika kwa wingi na wamewacha contact zao, sasa tutawasiliana na wanakaribishwa ili tuweze kujenga Black Mango Investment Program pamoja.
Sisi kama watu wa Igembe tuko kitu kimoja na tunajipanga vile tutaendelea na maisha, vile tunaweza kujijenga financially. Nimesikia tuko na mpango ya kuanza project in January. So ile kitu ningeomba, na kwanza nashukuru kwa serikali ya gavana, kwa sababu amejaribu kutupea bursary, lakini pia tunahitaji pia usaidizi kutoka kwake, kwa sababu hata hii mradi tunaenda kuanza ni mradi wa pesa mingi, na si ati tuko na hiyo pesa, lakini lazima tutaanza. So ningeomba pia hata viongozi wetu waweze kutushika mkono ili tuweze kuendeleza hiyo mradi wetu na tuweze kubadilisha maisha ya watu wetu wa Igembe.
Investment officer kwa group ya Igembe. Labda jambo ambalo naona kama halijasemwa ni kwamba kama viongozi tuna maono ya kwamba Black Mango kwa sasa ni self help group, itakuja kupanuka na ikue kama sacco. Wakati huo ndio ita accommodate hata watu wa jamii zingine. So it's a plan na tuna maono, na Januari ndio tunaanza.
Kwa hivyo naita mwito wa Igembe, wale wanaishi Isiolo na hawajajiunga na sisi wasichelewe, waje haraka ili tukue kikundi kimoja. Hatubahatishi, tumeita wataalamu wakatufundisha jinsi ya investment, na tutakuwa tukiita wengine ili waweze kutupatia mwelekeo, tusije tukafanya mambo ambayo ni kienyeji tu, ili tuweze kuinua watu wetu kiuchumi. Nafikiri hilo ni muhimu sana. We need to uplift our people economically. Na hilo ni jukumu letu kama viongozi, na tuko very careful kulifanya kwa uaminifu na in a professional way.